Sana kuwa kwenye kanisa. Nina furaha kubwa kubwa kwa sababu nyingi. Nimekuja kuabudu nyumbani. Ni kweli kama alivyosema katibu wa usharika, taarifa nimepata katikati ya wiki. Nilikuwa ninahangaika na ratiba hii kwa wiki mbili kwamba ni lini niende Mlowo, lakini nadhani hata kwa mkuu wa jimbo tuliongea kwamba natamani kuja huko, lakini hatukuwa tunafahamu ni siku gani ambayo Mungu ameiridhia. Mpaka Jumapili iliyopita nilijua nitasali Rwanda, lakini kwa bahati nzuri, kwa ajili ya hekima na ushauri na mambo mengi kuyafanya yawe mazuri, ndipo ratiba ikabadilika ikaangukia kuja hapa. Ndio maana nikakuona. Niseme hivi, nimefurahi kwa sababu nimerudi nyumbani, kuja nyumbani na nimeanzia nyumbani. Jimbo la Magharibi kwa jimbo mimi ni nyumbani kwa sababu nimeanzia kazi huko. Nimeanzia kazi usharika huu wa Mlowo. Utafikiri nilikuwa kijana kijana kipindi kile, na nafikiri nilikuwa kijana kijana kidogo, kwa sababu hata watoto wetu wawili tumepatia hapa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hata nilipobarikiwa kuwa mchungaji kwa mara ya kwanza kupata daraja ya uchungaji nilitokea hapa. Kwa hiyo Mlowo na jimbo hili ni nyumbani. Japo nilikuwa ninaogopa ogopa kidogo wakati wa kuja njiani jana na leo, kasema hivi nitawakuta. Ninapokuja nilikuwa na maswali mengi sana, lakini ninapofika na kupokelewa na katibu wa usharika Era, mimi nilimfahamu zamani kwamba ni mtunzi mzuri wa nyimbo kwenye kwaya ya vijana ilikuwa pale. Sasa haya majukumu mengine nafikiri yanaua hata kipawa chake. Alikuwa na zamani kijana mwingine mdogo mdogo hivi, nilifundisha ndoa yake, alikuwa anaitwa John, ukisikia alienda wapi? Yuko kwenye maturubai. Basi wakitunga nyimbo hivi, kuna kabinti kengine nikapatia kipaimara na kufundisha ndoa yake, alikuwa anaitwa Yusta, sijui kama yuko hapa. Kwenye maturubai haya. Lakini niseme hivi, nilifurahi sana nilipoona Elai kwamba katibu usharika, basi kama yupo na wengine wengi wapo. Lakini macho yangu yanapoona umati mkubwa wa namna hii, wakiwepo wainjilisti, wakiwepo na wachungaji, wakiwepo watu wa aina nyingi, wageni kutoka nje, lakini nimefurahi kuona kwamba hata kina Ali wapo hapa Sabara pamoja na Malambuki. Nimefurahi sana kuona rafiki zangu wa zamani. Mungu awabariki sana. Kwa kweli nimechangamka, nimefurahi sana kuwaona. Sasa moyo wangu umetulia, kwa sababu nasikia walikuwa nasikia mengi kwamba unafikiri utawakuta kama vile hawapo, ila hawakusema wako wapi. Mimi nimesema kwenye maturubai. Kanisa zuri hili litakiwa waendelee kusali wa vijana wenye vipawa, wenye utumishi wa Mungu. Sasa unapokwenda kwenye maturubai inaleta huzuni na simanzi. Naomba nitumie muda huu kuwashukuru sana Jimbo la Magharibi, mkuu wa jimbo, kwa ajili ya kazi nzito uliyoifanya kuomba kwa ajili ya dayosisi, lakini pia ulipoamka kuja tarehe 5 mwezi wa 6 Na kusanyiko kubwa sana kwenye ibada ya wakfu. Nikushukuru wewe binafsi mkuu wa jimbo kwa kazi nzito uliyofanya. Wewe na halmashauri ya jimbo, nawashukuru na sharika zote. Lakini nawashukuru makundi mbalimbali. Kwaya ya Tumipenge, mlifika salama. Kwaya ya Uinjilisti Bwawa, sijui na kwaya gani nyingine ambayo iliwakilisha kutoka jimbo hili. Lakini pamoja na kundi la vijana, Sikapize si kama yupo hapa. Yupo. Nawashukuru sana kwa yote mliyofanya. Shumu yupo Patrick. Amejificha. Oh. Kwa ajili ya mengi ambayo fanya nawashukuru. Nashukuru sharika zote za jimbo hili. Mungu awabariki sana. Lakini wale ambao nilishangaa sana kuwaona ni watu wengi kutoka usharika wa Mlowo. Ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana. Nikakumbuka upendo wenu wa siku nyingi, kwamba bado tunakumbukana hawa, na kwetu ikawa ni faraja. Tunawashukuru. Niseme hivi kwa sababu muda umekwenda sana. Yale mawimbi yamekwisha. Kama ni mikutano na mgogoro umekwisha. Sasa ni majira mengine ya kufanya kazi ya Mungu na kuliishi kusudi la Mungu. Hiyo ndio nia yetu na hamu yetu kubwa. Mzee Maktari, kufanya kazi kubwa sana, furahi sana kukuona hapa. Huyu ni mchungaji wa kwanza wa ushirika huu. Kufanya kazi ya kuwatafuta watu, na ndio maana kanisa liko hapa. Nimefurahi kuona kwa sababu nashuhudia kazi ya matunda ya kazi yake. Baada ya yeye nafikiri nikafuata mimi. Sikumbuki kama alikuwa mwingine, lakini nafikiri mimi ndio nilifuata baada ya yeye. Na nilipofika mimi, gari lilinishusha hapo. Na niliposhuka hapo kuna wengine wakaniambia, unaona kule kunaitwa Ichesa. Unaona kule kwa blue kule kunaitwa Ijiwili. Geukia huko, angalia kule kunaitwa Isansa. Huko kwingine hakuonekani, huko zamani kulikuwa kuna Mzanila. Lakini nafurahi sana kuona mitaa hii yote ya Hatelele, Igunda, Mahenge. Nilidhani nitasikia hata Mbulu, lakini Mbulu simepotelea wapi. Karasha, Rutungu. Zamani kipindi kile hata Mbozi kabla ijawa usharika. Lakini niseme tu mitaa hii ambayo ipo mpaka sasa, nafurahi sana kuwaona kwamba bado mko katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ya Dayosisi ya Konde. Ninyi ni mali ya KKKT pamoja na mitaa yote iliyopo hapa na vijiji. Huko Ivwanga zamani kwa Ivwanga, siku hizi nasikia kunaitwa Saganoti. Kunaitwa Saganoti huko Ivwanga. Wakina Tweve, Emmanuel Tweve huko. Kote huko ni mitaa hii. Kulikuwa kuna uvumi fulani muda fulani, majira fulani, wiki chache zilizopita, kwamba kuna watu wanataka kuvamia usharika wa Mlowo na kugawanya kwamba ziwe sharika. Nilisikia Tukuyu nikiwa Tukuyu, kwa sababu kuna watu fulani walikuwa wanapohamishwa wasema, sisi tunaenda Mlowo pale kuna sharika zinaenda kutengenezwa. Kasema mshindwe nini katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mitaa itaandaliwa kwa taratibu kuwa sharika. Tunafahamu jinsi ambavyo inakuwa na jinsi ambavyo kazi ya Mungu inasonga mbele. Igunda tunafahamu na Hatelele tunafahamu kazi inayosonga huko inavyosonga mbele. Tunaendelea kuwaombea, msizimie mioyo. Anyway, niseme hivi sasa, tunatamani tutembee pamoja safari kwa umoja na upendo. Yatosha maovu kwa siku yake. Na niseme kama msemaji wa dayosisi kwamba Kamwe milango yetu hii haitafungwa. Wale walio kwenye maturubai wakiamua kurudi nyumbani, kama vile nimerudi mimi nyumbani, tuwakaribishe.